Hapawezi kuwa na uwajibikaji kama taasisi inatekeleza tu mambo, wanaamka asubuhi wanatekeleza, wanatumwa na nani? Sheria yao inawataka waitishe mkutano mkuu kwa mfano. Sasa mkutano mkuu haujakaa toka 2008 na 7 naambiwa. Sasa hivi taasisi inawezaje ikakaa miaka 15 haijatimiza takwa la sheria la kufanya mkutano mkuu wa wanachama? Inatoa wapi uhalali wa kufanya kazi zake kwa kweli? Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni changamoto ambayo inahitaji kushughulikiwa. Jambo lingine lilikuwa muda wa kugawa mirabaha, kwa sababu muda wa sheria yao walioweka kifungu kinasema watagawa mirabaha kutokea Aprili 1 mpaka March 31st. Sijui mnanielewa hapa, nitawapatia vifungu vyote kwa wale ambao watakuwa interested kwenda kufanya reviews, wataona kwamba sheria yao ya COSOTA, kanuni yao inasema watagawa mirabaha from April 1st to March 31st. Sasa maana yake hapo ni mwaka mzima. Sijui mnanielewa. April 1st ina maana unaenda 1 Mei, Juni mpaka uende uje kufikia tena March 31st. Kwa hiyo kuna tatizo katika hiyo kanuni, na hii inawafanya wajisikie kugawa mirabaha pale wanapojisikia. Wanapaswa kuwa na ratiba ya wakati gani wagawe mirabaha. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu wadau wanatakiwa kuisha taarifa zao. Huyu bwana John Kitime pale kama ana mrabaha wake anatakiwa kusema amebadilisha account kwa mfano. Sasa utaingiza pesa wapi? Labda kuna mtu amefariki, mwanamuziki. Sasa taarifa zake zinatakiwa zihuishwe ili kusudi mrithi wake aweze kupata ile pesa. Kuna mtu amesafiri, hayuko Tanzania, labda yuko mahala pengine. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sheria hii imetungwa haiko sawa sawa. Tungependa kutumia lugha kali kidogo, lakini hapana. Hii sheria imetungwa inawapa uhuru wa kufanya na kimsingi mmesikia watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wa wizara wakitangaza toka mwaka jana kwamba mirabaha itagawiwa Novemba, mirabaha itagawiwa Disemba. Nadhani waandishi wa habari mmesikia. Kwa hiyo inatoa room ya watu kutamka vitu ambavyo havipo. Sasa hii inawachanganya wadau. Wadau wanachanganyikiwa, mtu sasa hii inagaiwa lini? Pangekuwa na sheria kama nchi zingine tu zilivyo, basi ina maana ingekuwa rahisi kugawa kwa wakati. La transparency nimelizungumzia, tunataka uwazi wa COSOTA. Uwazi maana mahesabu yao yawe available to the public. Audited accounts za COSOTA ziwe wazi kwa wanachama na zinatakiwa zifikishwe kwenye bodi. Hii ni sheria inatamka hivyo kwamba COSOTA audited account zao zifikishwe kwenye bodi yao na hatimaye kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Lakini sasa taasisi inapokaa, ndio maana tunaulizana maswali hivi, mwaka jana walikusanya shilingi ngapi? Mwaka juzi walikusanya shilingi ngapi? Je, hizi walizotuambia juzi wamekusanya ni za kweli, si za kweli? Nani anayewakagua? Hizi ni sheria ambazo zipo na sisi tunawaambia tu fuateni sheria. Kwa nini hamfuati sheria? Hili ndio lalamiko letu kuu. Kwa hiyo tunatazamia kwamba watabadili msimamo wao na tumewaandikia barua kimsingi wizara, tumemwandikia katibu mkuu na tumewaandikia COSOTA, tumewaeleza mambo haya na tunaamini kwamba watayashughulikia. Moja lingine lilikuwa ni kuhusu kugawa mirabaha kwa wanamuziki au kundi fulani la wanamuziki. Wanamuziki wengi wanalalamika. 2019 waligawa pesa tena kwa wanamuziki. Mwaka huu tena mwaka huu Januari wamegawa tena kwa wanamuziki. Sasa COSOTA imeundwa kwa sheria ya kukusanya mirabaha kwa wabunifu. Watu wengi wanachanganya kwa wabunifu. Hata mtu wa software anayeandika software anatakiwa akachukue pesa yake kule COSOTA kama imeingiza hela yoyote. Unaweza ukawa kwenye bendi, kuna mtu anaelekezwa piga gitaa hivi. Huyu sio mbunifu wala hana hela. Hela ni kwa mbunifu anayebuni kwa kutunga aidha mashairi au kwa kushiriki katika ubunifu katika kutengeneza nyimbo. Kwa hiyo unakuta kwamba tunasema kwamba wako responsible kugawa fedha, kwa mfano kwa waandishi wa vitabu, literary works.
Sasa kwa nini kila mwaka baada ya mwaka na mwaka wanagawa tu kwa kundi moja? Sheria yao haisemi hivyo. COSOTA wagawe pesa kwa wadau wake wote kulingana na sheria inavyotaka, wasichague kundi moja tu. Na hata hawa wanamuziki wanalalamika kwamba ni kundi fulani la wanamuziki ambao wanapewa, wengine wanalalamika, tumefanya mikutano nao na wanalalamika sana. Kwa hiyo tunataka hilo na lenyewe lirekebishwe. Hili moja la fedha za mirabaha kutoka nchi nyingine nimelizungumzia kwamba tunajua COSOTA anayo makubaliano na nchi kadhaa kupokea pesa kutoka nchi zile. Maana yake ni kwamba kuna nyimbo zetu sisi kwa mfano au kazi za wabunifu zinatumika katika nchi nyingine. Najua wanamuziki ni rahisi kutoa mfano huo, lakini filamu vile vile kwamba zinatumika Nigeria, ukienda Kenya, si unasikiza redio zinapiga bwana. Sasa wale wanakusanya pesa kwa ajili ya wanamuziki wetu hapa, kwa ajili ya wabunifu wetu hapa, kwa ajili ya watu wa filamu hapa. Na baadhi ya hizo pesa ndio hizo milioni 21 zinazotajwa kutoka Afrika Kusini. Mlizisikia siku ile anasema amechukua fedha kutoka milioni 21 kutoka Afrika Kusini ambazo amezipeleka kwenye mfuko wa sanaa na utamaduni. Jambo ambalo kisheria kwanza ni kosa. Lakini pesa zinazotoka Kenya, Malawi, tunajua hawa wana reciprocal agreements, ziko wapi? Kwenye nchi zingine zinazoleta pesa hapa, na zenyewe zinatakiwa ziwe accountable ni kiasi gani, kwa sababu wasiwasi wetu sisi ni kwamba isije kuwa COSOTA anatumia pesa za wabunifu kujiendesha, halafu akiamua siku anaanza kusema nimewagaia pesa za miezi 6 hii hapa. Hizo zingine ziko wapi? Za nje na zilizokusanywa ndani ziko wapi? Kwa hiyo tunataka uwazi ili kusudi kuondoa huu wasiwasi na changamoto hizi. Wadau wanakuwa wanauliza maswali, wanalalamika kila mara. Lingine lilikuwa kwamba serikali iunde ofisi yake hakimiliki. Kunakuwa kuna mchanganyiko kwa sababu ya wizara, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wataalamu wa serikali kupitia kitu wanaita Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Nadhani mlisikia ile ina mapendekezo, serikali yenyewe inaandika kwamba serikali inapaswa kuunda ofisi yake ya copyright kama regulator. Yeye kama regulator anatakiwa kuwa na ofisi yake, na COSOTA ni kazi yake kukusanya mirabaha na kuelimisha watu na kadhalika na kadhalika. Serikali iisimamie COSOTA, serikali isijigeuze yenyewe tena ndio collecting agency. Kwa sheria tunaishauri serikali kama vile wataalamu wake walivyoishauri kwenye blueprint, basi iunde ofisi yake ya copyright, ifanye kazi ya serikali ya kuregulate hiyo hilo eneo la copyright. Sheria zetu zimepitwa na wakati. Hili liko wazi tu, na nadhani documentation utaona kwamba mambo mengi, sheria hii ni ya mwaka 99. Mwaka 99 hata digital environment, mnajua mambo ya streaming, sijui mambo ya copyright online na kadhalika, ilikuwa hamna. Sasa hivi mazingira yamebadilika, na serikali yenyewe kupitia hiyo blueprint inakubali kwamba mchakato wa marekebisho ya sheria ya copyright ulianza 2009, lakini mpaka leo hauna tija. Bila kurekebisha sheria hii hatuwezi kuwasaidia wasanii wetu na wabunifu wetu, authors, watunzi wapate chochote, kwa sababu sheria na yenyewe haitoi eneo. Kwa mfano sheria yao haizungumzii sana kuhusu kukusanya kwenye mitandao, lakini sheria ya TCRA inayo eneo dogo sana, haitoshi. At least inazungumzia. Kwa hiyo hilo na lenyewe lilikuwa ni moja. Kulikuwa kuna swala la blank tape levy ambayo na yenyewe ilizungumziwa mpaka bungeni, kama mtakumbuka kwenye kipindi cha bajeti waziri alizungumzia kwamba kuna kitu kinaitwa blank tape levy. Blank tape levy maana yake ni kwamba vitu vyote vinavyonasa sauti na video vinatozwa pasenti ndogo sana ili kusudi kufidia wabunifu, kwa sababu wabunifu watu wanabadilishana kwenye vitu hivi, gadgets, computers, flash disk, zingine zinauzwa tu mitaani huko. Unaona kwamba kwa nchi nyingi zimefanya hii kitu, Malawi mojawapo, Wameitunga ile na inasaidia kufanya distribution kwa wadau wabunifu. Kwa hiyo huwa kuna kakodi kadogo sana kanawekwa, lakini baadaye kanakuja kurejesha kwa wabunifu. Sasa kumekuwa na wazo la kwamba hizi pesa zichukuliwe tena zipelekwe kwenye mfuko wa sanaa na utamaduni. Sisi tunasema kwamba hii sio sahihi. Ile pesa ni kwa ajili, kama itapita, haijapita bado, Wizara ya Fedha ndio wanatakiwa kuizungumzia katika bajeti ijayo, basi inatakiwa hiyo pesa iende kwa wabunifu.
Mkutano mkuu wa mwisho wa COSOTA ulikuwa ni 2007, na hata ukirudi kwenye Hansard za bunge mwaka 2008 wakati wa kikao cha bajeti cha mwaka 2008 tulikuwa tumemwomba Mheshimiwa mbunge Martha Mlata wakati ule aje aongee, amweleze waziri ambaye alikuwa na dhamana kuhusu kuto kuweko kwa bodi ya COSOTA mwaka 2008. Na nakumbuka mwaka ule akajibu akasema iko mezani kwangu. Hakikutokea kitu mpaka bunge la bajeti mwaka 2009 swali hilo hilo likaulizwa, na alichokuja kusema kwamba nimeshashughulikia na itatangazwa kwenye gazeti la serikali. Na kweli mwaka 2009 ule mwezi wa 9 majina ya bodi yalikuja, bodi ya COSOTA, lakini hayakuwa yale ambayo ya watu waliochaguliwa kwenye mkutano mkuu mwaka 2007. Na kuanzia hapo kumekuwa na tatizo la bodi, na in fact hakujawa tena kuwa na mkutano mkuu wa chama cha Hakimiliki toka mwaka 2007. Kwa hiyo sio kitu ambacho tumeanza kuongea leo na jana, kila siku tulikuwa tunataka Hakimiliki ifanye kazi. Swala la kuchanganya wabunifu na wasanii. Hakimiliki ni chama cha wabunifu, lakini imekuwa inaongelewa kwamba ni chama cha wasanii na mpaka inaonekana kwamba ni kawaida, lakini hasa hasa ni chama cha watunzi na wabunifu, na sheria inalinda watunzi na wabunifu. Na unaweza ukawa msanii lakini ukawa sio mtunzi wala sio mbunifu. Nitoe mfano, kwa mfano kwenye filamu. Kwenye filamu anakuweko mtu ambaye ametunga script, yule ndio mtunzi, lakini yule muigizaji anapokuja kuigiza kitu ambacho kimetungwa, yeye hana ubunifu wote, kwa hiyo yeye hana hakimiliki kwenye ile kazi. Na ndio maana kuna wakati fulani kulikuwa na kichekesho ambapo chama cha waigizaji kilikuwa kinaidai COSOTA kulinda haki zao. Tukamwambia nyinyi hamna hakimiliki. Mwenye hakimiliki ni mtunzi aliyetunga script au hatimaye aliyekuwa ndio anayemiliki ile filamu. Kwa hiyo chama cha hakimiliki au hakimiliki ni kwa ajili ya watunzi, lakini kwa sababu tunaona sura, unaweza kukuta wimbo nimetunga mimi lakini akauimba Bwana Mwampembwa na ndio yeye akawa maarufu, ukafikiri kwamba wimbo ni wa Bwana Mwampembwa na hakimiliki ukategemea Bwana Mwampembwa, kumbe Bwana Mwampembwa amefanya kitu kinaitwa performing, wanaitwa performers, watu ambao wanafanya kazi ambayo ni ya watunzi.